Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Katika maisha yetu mtu anaweza kupatwa na shaitani ama jini, na jini kama yule akaanza kumtia tashwishi katika moyo wake. Unampata kama yule jini anamwambia kwa njia ya aima, anamjia sikioni na kumwambia kwamba wewe utakuwa hivi, wewe maisha yako yamekaribia kumalizika, wewe una hivi. Yani anamtia hofu, anamtia uoga, inamfanya yule mtu hana raha katika maisha yake, hawezi kula vizuri, anaishi akiwa pweke, hataki kuchanganyika na wenzake, kukaa wakazungumza. Pengine unampata hawezi taka kufanya jambo lolote katika maisha yake, yani anajitenga na watu kwa sababu ya yule jini ama shetani ambaye huwa anamtia maneno katika sikio lake ama katika moyo wake, anamwambia maneno mabaya kwamba yani, angalia kina fulani washatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu na wewe unakaribia, ama wewe sasa ukifanya hivi ujue madhara yake inakuwa ni hivi. Yani anamtia uoga inakuwa hana raha katika maisha yake. Na ni hali zinatokea katika ulimwengu wetu huo na maisha yetu na pengine inatokamana na hasad pengine, ama ni pengine mtu yeye anaacha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufuata pengine kufanya ibada, anakuwa ni muqassir, anakuwa yani anapuuza katika mambo kama haya. Sasa inakuwa ni rahisi viumbe kama hivi kumjia na kumshawishi na kumpatia afkari mbovu ama mawazo mabaya, inamfanya sasa anakuwa hana raha, anadhoofika katika mwili wake, yani pengine hata havai vizuri, hale chakula kizuri kwa sababu ya ule uoga na wasiwasi ambao kwamba yeye ameupata kutokamana na yale maneno ambayo kwamba ameambiwa na yule kiumbe. Kwa hivyo ikiwa mfano mtu amekumbwa na mambo kama haya, anahisi hali kama hiyo, basi Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, na ndani mwa Qur'ani ametupatia tiba yake. Lao tukifanya tiba kama hii, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa hayo matatizo ni yenye kuondoka kwa yule mtu ambaye kwamba ameathirika. Na siri ama namna vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutusaidia na kutupatia tiba ya maradhi kama haya ni aya mbili ndani mwa Surat Al-Isra. Aya zenyewe ni aya ya 45 na 46. Utafanya vipi? Kwanza nizisome aya hizi ili tuzifahamu, halafu nitaelezea namna ya kuzitumia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. Hizi aya mbili unachotakiwa ni ufanye hivi. Moja katika njia mbili unaweza fanya, na insha Allahu Taala yule ambaye kwamba yeye ameathirika basi ataweza kumwondokea matatizo kama haya. Kwanza, njia ya kwanza ni ima yeye mwenyewe mgonjwa asome, ama mtu mwingine amsomee.
Ikiwa ni mgonjwa mwenyewe anaweza kusoma wakati wowote. Mfano, anaweza kuwa yeye wakati wa kulala anasoma, ama ikimjia hali kama hiyo asome hizi aya, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuondoka. Na kusoma yani ni uwezo wako, utasoma mara moja, mara mbili, mara tatu utakavyoweza. Vile vile mtu mwingine anaweza kumsomea aya kama hizi, na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala haya matatizo yataondoka. Kadhalika unaweza ukachukua maji na ukasomea hizi aya mbili katika yale maji, yani utasoma mathalan kama ni mara 5 ama mara 7, kisha umpatie yule mtu ama yule mgonjwa, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo mawazo ya kishetani, mawazo mabaya ambayo kwamba yamtia depression, yamtia wasiwasi katika akili yake, yatakuwa ni yenye kuondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni faida tumependa kuzielezea, na tunajua kuna wengi wetu ambao kwamba wanao matatizo kama haya, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia kwa Qur'ani kwamba ni shifaa'un linnas, basi inshallah haya yatakuwa ni faida ya kila ambaye kwamba angependa kufaidika insha Allah Ta'ala. Na kama ninavyohusia zaidi ni kwamba pia tuwaelimishe wengine na wazidi kufaidika na kuelimika, na ili matatizo kama haya yaondoke katika maisha yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe tawfiki na tujalie kila la khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.